Mimi mwenyewe kuna kaba ujue. Ngumi zimekuwa mpaka mimi napata kuonekana, napata ukweli wa moto kwa sababu ya ngumi, najulikana kwa sababu ya ngumi, sio kitu chochote kingine. Kwa hiyo kama Azam anashinda kuwasema ile pambano mapambano ya ngumi, hata sisi umaarufu wetu utafanya nini? Utapotea. Kwa hiyo kama zetu hatutafurahia. Mimi leo inaniuma, sikulala mimi wiki 2, mimi sikulala kwa sababu swala. Mimi nashukuru sana waandishi habari mmekuja hapa, mmesikiza kilio chetu. Mimi naomba uongozi wa nchi wasimamie hili swala na Bakhresa mwenyewe angalie. Bakhresa asiwasikilize watu wawili watu watatu kwa sababu ya nini maslahi yao. Atuangalie sisi ambao tupo wengi. Wengi wape. Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Hivyo ndio mwanangu wewe. Maliza kama mzee Bakhresa atuangalie sisi wazao macheni hapa tunavimba, tunajulikana, tunajulikana kwa sababu ya ngumi. Washikaji zetu kama mabondia tunaishi nao kama familia. Mabondia tuko nao hapa. Leo hii bondia nakuta atangazwi. Hasa ngumi si unaziua. Kwa hiyo ngumi tangaziwi kama zamani. Mimi mwenyewe kuna kaba ujue. Ngumi zimekuwa mpaka mimi napata kuonekana, napata ukweli wa moto kwa sababu ya ngumi, najulikana kwa sababu ya ngumi, sio kitu chochote kingine. Kwa hiyo kama Azam anashinda kuwasema ile pambano mapambano ya ngumi, hata sisi umaarufu wetu utafanya nini? Utapotea. Kwa hiyo kama zetu hatutafurahia. Mimi leo inaniuma, sikulala mimi wiki 2, mimi sikulala kwa sababu hili swala. Mimi nashukuru sana waandishi habari mmekuja hapa, mmesikiza kilio chetu. Mimi naomba uongozi wa nchi wasimamie hili swala na Bakhresa mwenyewe angalie. Bakhresa asiwasikilize watu wawili watu watatu kwa sababu ya nini maslahi yao. Atuangalie sisi ambao tupo wengi. Wengi wape. Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Hivyo ndio mwanangu wewe. Mohamed Lukwale ni rais wa Knuckles Camp au aka Mzee wa Masheni. Na pia kuna mtu ambaye anajua katika tasnia ya ngumi za Tanzania. Mimi hilo imeniuma sana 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 kuhusu Azam kusitisha kuonyesha mapambano yetu, kwa sababu naamini kabisa mabondia wengi wamejulikana kwa sababu ya Azam, na mimi mwenyewe watu wengi wamenijua kwa sababu ya Azam. Sasa leo hii ninaposikia Azam wamesitisha kuonyesha magemu, mimi leo imeniuma na sitokubaliana na hili swala. Mimi naomba tu Azam waturudishe katika sehemu zetu zile ambazo za kujulikana. Mimi mwenyewe nimepata jina kwa sababu ya Azam. Media ndio zimenijua, bila media mimi nisingejulikana. Mimi nafika sehemu bia nanunuliwa ukiwa hata 100 mimi mpaka msosi bwana, hebu kula bwana, wewe mdau wa ngumi Tanzania, alafu leo hii ngumi hazionyeshwi, uone mimi umaarufu wangu si utaisha mwanangu. Kwa hiyo kitu mimi sasa yani sitaweza kukubali kidogo. Kwa hiyo mimi naomba Azam, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, sisi vijana wake watu wa ngumi, sisi kazi yetu ni kupigana tu. Kwa hiyo mimi naomba Tanzania inasema kwa sababu ya ngumi. Baada ya mpira inakuja ngumi. Ngumi ndio kila kitu. Sisi tunataka tujitahidi, sisi wadau wa ngumi Tanzania, tusogeze mchezo wa ngumi, at least watu wa mpira tuwazidi kidogo au tuwe sawa sawa. Sasa leo hii watu wanashindwa, sisi tunashindwa kuonekana watu wa ngumi kwa sababu watu wawili watatu. Hii kitu nimekosea kweli, na mimi sitakubali. Na mtu ambaye
Issue Azam wasionyeshe mchezo wa ngumi, wasirika wengi kuchukua ubingwa wapi na wapi. Tunapenda tuendelee kuiwakilisha nchi yetu, kuitangaza nchi yetu kupitia boxing. Tanzania sasa boxing ilikuwa kama namba 1 Afrika kwa sababu ya ubora wa kuonyesha ngumi na watu wote Tanzania. Kwa hiyo nasema tu kwamba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu, tunaomba tusaidie kwa hili, walimalize migogoro hii imalize ili ngumi ziendelee kuoneshwa.
Asalamu alaykum ndugu zangu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari. Kikubwa tumekutana hapa kuja kutoa maoni kuhusu swala la Azam TV. Kweli linafedhehesha na hata sisi maboksa linatufedhehesha kutokana kutupa ukubwa huo, lakini kuna baadhi ya watu wamefanya kama mtaji. Sasa hata wao lazima wajisikie vibaya, lakini kwa maombi machache au kwa maongezi machache nilikuwa naomba, kwa sababu wanafanya vitu kwa mabondia yote, kwa hiyo mtu mmoja hawezi kufedhehesha. Na kingine pia ningependa kumwomba Mama Samia, uongozi na baraza la michezo pamoja na waziri wa michezo waweze kuongea nao watu wa Azam Media, au tukae na sisi mabondia ili tudiscuss tuone naelekeje, maana isije ikawa ndio mwendelezo kila siku, kwa sababu watu watakuja kufanya mtaji, wataongea nao watarudi, lakini bado ikawa mtaji. Kuna uwezekano Azam watuite sisi mabondia wote tufanye press kama ilivyokuwa leo, tukae tuongee, tukubaliane, na hata wao wenyewe wanaweza wakarudi wao kama Azam kuwa mapromota bila mapromota wengine, lakini tutawaribia biashara watu wengine ambao wanataka kuziandaa ngumi ambao sio wababaifu, sababu mapromota babaifu wapo kibao, hao hao ambao Walikuwa washafanya mtaji wao, bado pia mabondia wanawadai, lakini haikwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo katika hili nisiongee kwa ukubwa sana, niombe serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan mwenye dhamana pamoja na uongozi wa michezo Tanzania, waziri wa michezo nadhani kasikia hivi aongee na Azam TV, ikiwezekana mabondia tupe FS sisi na Azam tuje tubage, tuone wapi pa kutengeneza, wapi ambako pa kuweka sawa, kutokana isije ikawa ndo mwendelezo kila siku tukakaa tukaleka sawa, kesho wakaja tena wengine wakawa kama sehemu ya mavuno. Alafu sasa sisi tuko wengi, kila jimu moja na zaidi ya mabondia 100, la Majara mabondia 100, Kwanga mabondia 100. Sasa wote kama hatuna kazi na kueje huko mtaani? Kwa hiyo ni hayo tu yangu, nimeongea kwa uchache, maombi yangu ni hayo. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.